Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana. Historia yaweza kuwa ya huzuni sana kwako mpenzi mtazamaji, kwani tunafahamia kwamba hapo siku ya jana msanii au mke wake Dogo Janja Irene Uwoya alikuwa ni mmoja ya mahost katika shindano la Biko Jibebe Challenge ambalo lilifanyika katika ukumbi wa Life Club, ambapo siku ya jana ilikuwa ni nusu finali, huku ikiripotiwa kwamba mume wake Dogo Janja amelazwa hospitalini, huku mke wake ikisemekana kwamba eti anajitapa na kujitapa huku na kule akila bata kwa wingi. Mwigizaji huyo wa filamu hapa nchini Irene Uwoya ameshambuliwa vikali sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram baada ya kutoonekana hospitalini ambapo amelazwa mume wake Dogo Janja. Dogo Janja ambaye alisherehekea siku yake kuzaliwa mnamo Septemba 15 katika hospitali hiyo akiwa amelazwa hapo hapo maeneo ya Sinza. Inasemekana ya kwamba anasumbuliwa na tatizo la kupungukiwa na maji, kupumua kwa shida, huku kifua pia kikimsumbua na kusemekana kwamba amekuwa akisaidiwa na mashine ya kupumulia, yani oxygen machine. Na mpaka sasa hakuna watu wanaojua kama anaumwa zaidi ya watu wa karibu, ila alisema kwamba naomba watu wangu na mashabiki waniombee, sitamani kulala hapa, nataka na mimi nikasherehekee birthday yangu hata kama nikiwa nyumbani. Hayo yalikuwa ni maneno ya Dogo Janja ambaye inasemekana kwamba mpaka sasa hali yake bado haijaimarika sana. Kwa kifupi ndio hivyo, na ishu kubwa ndio hiyo ilikuwa imehappen mpenzi mtazamaji. Niko na sio vibaya nikikusogezea karibu na wewe pia uweze kulifahamu hilo. Wewe una lipi la kucomment kuhusiana na habari hii hapa mpenzi mtazamaji? Usisahau kudrop comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu. Asante sana.